Watu wawili wamefikishwa katika mahakama ya wilaya Muleba mkoani Kagera kwa tuhuma za kujiita maafisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA na kuwatapeli baadhi ya wananchi. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi kutoka mkoani Kagera.
Waliofikishwa mahakamani hapo ni Adam Kawawa pamoja na Rushako Kawawa, wote wakiwa ni ndugu ambao kwa pamoja wanashtakiwa kwa kujiita watumishi wa mamlaka ya mapato nchini TRA.
Kimsingi wao wamekuwa wakijiwakilisha kama watumishi wa umma kwa watu tofauti tofauti katika idara ya Tanzania Revenue Authority au watumishi wa TRA Muleba, na kupitia kujiwakilisha huko kwamba ni watumishi wa umma wamekuwa wakijipatia mali mbalimbali kutoka kwa wananchi hususani wa ukanda huu wa wilaya Muleba.
Mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri wilayani Muleba Chazi Mberwa akaeleza mwenendo wa kesi hiyo.
Kesi leo imekuja kwa mara ya kwanza mahakamani, washtakiwa wamesomewa mashtaka yao. Kosa la kwanza, kujifanya watumishi wa umma kama maafisa wa TRA kinyume na kifungu cha 100B na 35 sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 na kufanyiwa maboresho tangu 2002.
Kufuatia hatua hiyo, meneja wa mamlaka ya mapato mkoani Kagera Adamu Mtonga akawataka wananchi kuwa makini na vitendo vya kiutapeli, ikiwa ni pamoja na kuomba vitambulisho kwa watumishi wa TRA ambao watatiliwa mashaka.
Kingine wito wangu ni kwamba wananchi wasikubali kurubuniwa kwa kuambiwa watoe pesa ili waweze kupunguziwa kodi. Hiyo hapana. Mamlaka ya mapato huwa inakadiria kodi ofisini na wanaenda kulipia benki. Swala la kuwa na kwamba atoe pesa ili aweze kupunguziwa kodi au vinginevyo, hilo halipo kabisa, liliisha miaka mingi iliyopita.
Hata hivyo, watuhumiwa wote wamerudishwa rumande kufuatia kuwa na kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha, kutokuwa na dhamana, na kesi hiyo itasikilizwa tena Aprili 13 mwaka huu. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.